Leo ni siku ya wafanyakazi duniani ambapo wafanyakazi huitumia siku hii kujadili na kutazama mambo mbalimbali yanayohusu utumishi wao na mikakati katika kazi. Hapa nchini, Rais Dr. John Magufuli amewapongeza wafanyakazi wote nchini kwa mchango wao mkubwa wanaotoa katika ujenzi wa taifa na kuahidi kusimamia maslahi yao. Tupate taarifa zaidi kwa mwandishi wetu Henry Mabumo.
Rais Magufuli amewataka wafanyakazi hao kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu juu ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Katika hatua nyingine, shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA limetoa wito kwa waajiri nchini kutotumia mlipuko wa ugonjwa wa korona kama kigezo cha kupunguza wafanyakazi.
Kwa tatizo hili si kosa la wafanyakazi, lakini pia si kosa la mwajiri. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji busara na hekima katika kulishughulikia. Kwa mfano, mahali ambapo biashara imepungua, chukulia hotels. Hoteli karibu zote zimefungwa hapa kubwa, na sote tunafahamu hilo, tumeliona. Lakini kwamba wafanyakazi wale waende likizo kwa namna gani, hili ni jambo ambalo linahitaji kufanya mashauriano, kufanya mijadala baina ya wafanyakazi na vyombo vya wafanyakazi vilivyoko katika maeneo yao ya kazi ili kufikia maamuzi na makubaliano. Tunajua kuna baadhi ya waajiri huwa hawapendi kufanya hilo, lakini katika sheria zetu zinatulazimisha kwamba katika zoezi lolote la namna hiyo lazima wafanyakazi washirikishwe ili uamuzi uweze kufikiwa ni hatua gani zitachukuliwa katika zoezi la namna hiyo.
Kodi za uendeshaji wa sekta binafsi hazikusahaulika katika salamu za TUCTA.
Kodi mbalimbali ambazo waajiri wanalipa kwa serikali, inabidi serikali itazame upya jambo hili, ione kama kuna uweza kutoa nafuu fulani kwa waajiri hawa ili waweze kulinda zile ajira, kwa sababu kumng'ang'ania tu mwajiri umwambie endelea kulipa hawa mshahara wakati kazi hana, kipato hana, hii ni tatizo pia. Kwa hiyo nadhani kwa pamoja vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri na serikali lazima vishirikiane kama inataka swala la ajira, maintain ajira, ili ajira iendelee kuwepo. Vinginevyo baadhi ya waajiri watasema hawana uwezo na kwa hiyo wataondoa wafanyakazi.
Baadhi ya wafanyakazi jijini Dar es Salaam wameomba mikataba na sheria za kazi kumulikwa.
Hatua ambazo zinachukuliwa na mimi nafikiri uongozi husika kama TUCTA ambalo linahusika moja kwa moja na shirikisho la wafanyakazi wangechukua hatua za kukabana waajiri ili waweze kuwatambua haki za wafanyakazi.
Tunaomba tu waajiri wahakikishe kwamba hawa ni binadamu na pia wametumia nguvu zao nyingi. Kwa hiyo ni vizuri tukashirikiana nao katika kukubaliana kuona ni jinsi gani wanahitimisha swala la ajira especially katika kipindi hiki ambapo kuna corona.
Toka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.